Uncle Shamte anakuambia ukitaka kula nyama jiulize kwanza, je, una meno au unakula kwa staili gani? Kwamba unadhani nyama inaliwa kwa mrija au nia yako ni kuweka tu mdomoni na kumeza bila kutafuna? Kwa sababu unajua hauwezi ukazungumzia kitu ambacho wewe kabisa unajua hauna uwezo nacho hata kukifanya, au level ya kumfikia huyo mtu ambaye unamzungumzia hauna kabisa. Ndo yale yale kwamba ukitaka kutoa boriti ndani ya jicho la mwenzako, basi jihakikishe pia hata kwako hakuna boriti, yani hauna hata dosari moja ukitaka kumzungumzia mwenzako. Aisee, mambo mengi, muda ni mchache, lakini niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi kuhusiana na mume kipenzi wa mama wa Diamond Platnumz ama mume wa mama Dangote. Amefunguka vilivyo na ametoa povu lake zito ama majibu kwa wale wote ambao walikuwa wanamdisi kwamba yeye pale kwa mama Dangote amefuata pesa, hana shughuli yoyote, anamtegemea zaidi mama yule kwa sababu mtoto wake ndo vile star, kwa ni lazima atalishwa na mambo mengine kama hayo, kwa anamchukulia ni kama kibenteni cha mama Dangote. Sasa leo bana amefunguka mengi sana kuhusiana na watu wenye fikra potofu za aina hiyo na kusema kwamba yeye ana uwezo mkubwa zaidi ya mama Dangote, ukiachana na uwezo aliokuwa nao mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Mzee amefunguka mengi sana. Ukitaka kufahamu zaidi undani wa hii story, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Lakini kabla sijaenda mbele, right now nikukumbushe kama hauja subscribe channel hii ili kupata update mbalimbali za kijanja pindi tu tutakapozi upload mahali hapa, basi fanye kusubscribe channel hii. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Lakini pia usisahau kulike mara kwa mara na kushare pia, kusambaza upendo kwa wenzako ambao unawajali. Of course mambo yanazidi kuwa mengi, lakini ndo hivyo, niko hapa kwa ajili ya kukushirikishana mawili matatu ambayo yamepatikana kwenye nyanja za burudani kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Kuna interview ama vipande vya interview ambavyo vinazunguka Uncle Shamte akiwa kwenye mahojiano akizungumza ni namna gani ambavyo huwa anawazoom tu wale watu ambao wanamzungumziaga vibaya kuhusiana yeye na maisha yake ya ndoa, lakini zaidi kuhusiana na yeye na mke wake. Design fulani hivi wanahisi kama pale amejibweteka tu, amemkuta mama ndo ana pesa, kwa hiyo hata kama sasa hivi yeye ana pesa ni kwa kutumia mgongo wa mama Dangote, sio yeye. Na zaidi wanasema pale hakufuata mapenzi bali alifuata pesa. Story kama hizo najua hata wewe pia umekutana nazo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanamsema sana, na si kumsema tu kwa habari ya pesa, bali hata watoto wanamwambia, wanasema kabisa wewe ni wewe umefungwa na mama Dangote kiasi cha kwamba hata usiwazungumzie watoto wako, usiwaposti watoto wako, usifanye chochote kwenye familia zako huko ndugu zako, unafanya zaidi kwa watoto ambao umewakuta kwa huyo mama. Huyo mama amekupa nini? Uncle Shamte amezungumza mengi sana. Anakwambia kabisa kwamba yeye mara nyingine huwa anatazama tu alafu anaacha, kwa sababu muda mwingine anakuwa anaendesha gari, kwa hiyo asije akasababisha ajali. Na anasema kabisa kwamba yeye vitu ambavyo vinamkasirisha zaidi labda umtukane ndo atakublock, lakini maneno ya kawaida tu ya kashfa huwa anayatazama tu na kuacha, kwa sababu ndiyo maisha ya wanadamu. Kuna mwingine asipokuchamba, yani tuseme yeye ama asipokusema yeye siku yake haijaenda sawa. Kwa kuna vitu ambavyo huwa anavipotezea, isipokuwa tu mtu akimtukana yale matusi kabisa ya ngoni ndo huwa anamtembezea block kwa namna moja ama nyingine. Sasa Uncle Shamte anatuambia kwamba ukitaka kula nyama jiulize kwanza kama una meno. Bana, sio unataka kutafuna mnofu alafu wewe ni kibogoyo, nadhani utakulaje? Kwa namna moja ama nyingine anakwambia mtu anayekuzungumzia yeye ana shughuli gani? Kwamba ukitaka kumdisi mtu, ukitaka kunizungumzia mimi, je, wewe una kitu gani ambacho kina uwe una uwezo wa kunipita mimi? Anakwambia kabisa kwamba ukizunguka tu, alikuwa anajaribu kuonyesha mfano kwamba hao wote ambao wanahisi kwamba mimi sina shughuli, ukijaribu kuzunguka tu mahali ambapo alipokuwa pale anafanyiwa interview, yani ukijaribu kutoka nje tu katembea hatua mbili unakutana na ofisi yake ambayo ni garage kama sikosei. Anazungumza kwa habari ya kwamba sio, yani anajaribu kujitetea na kuongea ukweli wake kwamba sio kwamba yeye pale anamtegemea mama Dangote, na amezungumza kwa habari ya kwamba hata yeye ana uwezo zaidi kuliko Mama Dangote. Yani maisha aliyokuwa nayo yeye ni makubwa kwenye hasa kwa habari ya utafutaji kuliko hata mke wake. Amezungumza kwamba maisha niliyokuwa nayo tena ni makubwa, yani niliyokuwa nayo tena ni makubwa kuliko hata ya mke wangu kwa habari ya utafutaji. Ukiachana na hivyo ambavyo anatoa mtoto, lakini kwa upande wake yeye anasema yeye ni mtafutaji kuliko hata na I mean ni mjasiriamali hata kuliko mke wake. Kwa sababu tunaona hata kwenye Instagram page yake ni mtu ambaye anatangaza biashara, ni mtu Ambaye hivi na hivi, anafanya vitu vingi sana katika kuhakikisha kwamba anapata kipato. Kwa wale wote ambao walikuwa wanahisi namna gani vipi ambavyo huyu Uncle Shamte maisha yake mengi sana anamtegemea Mama Dangote, ameamua kututhibitishia kwamba yeye sio, ni mtu ambaye ana vitu vyake vingi sana ambavyo vinamuingizia kipato, hamtegemei huyo mtu. Na unapomzungumzia mtu hana shughuli yoyote, je, wewe unayezungumza una shughuli gani? Yaani ukiona unataka kumzungumza lazima ujue jibu lake kwanza litakuwaje. Kwamba yani unazungumzia basi lazima ujue kwamba je, hapa jibu lake litakuwaje. Na ndio kama hivyo amezungumza kwamba mnaniambia kwamba mimi sina shughuli yoyote ama sikuwa na shughuli yoyote. Je, huyo Mama Dangote amenikuta wapi? Amenikuta jangwani, amenikuta porini, amenikuta nimefungiwa ama amenikuta wapi? Kwa anamaanisha hata Mama Dangote katika pitapita zake labda alimkuta siku ofisini kwake huyo Uncle Shamte. Alimkuta labda kwenye hiyo gereji yake kama inavyosemekana, ama alimkuta kwenye maduka yake, ndio hapo ndo akaanza urafiki. Kwa namna moja ama nyingine, kwa haya maneno yake anavyozungumza, unaweza ukahisi labda huenda ndio maeneo ambayo alikutana Mama Dangote, kwamba wanaosema hivyo kwamba yeye alinikuta wapi au alinikutaje, alinikuta jangwani, alinikuta porini, alinikuta nimefungiwa, ama alinikuta wapi mpaka mnasema hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo Uncle Shamte ameamua kufunguka. Anakuambia wengine wananiambia mwingine anakuambia huna watoto, unamwangalia unaacha tu kwa sababu sio vyote lazima uvijibu. Wengine wanazungumza kwa ajili ya kujifurahisha wao. Ndiyo ni katika kujaribu kuwajibu wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kwamba yeye alinikuta wapi Mama Dangote, kanikuta nimefungwa, kaniokota sehemu. Hao watu wanaozungumza sina kazi kisa wamemuona tu nimemuoa mama fulani na waacha. Na ni kweli bila ya kuoa pale sidhani kama angekumbwa na hizi skendo. Sema tu kwa sababu ndio hivyo Mama Dangote watu wanajua ni mtu ambaye ana pesa kutokana na mtoto wake. Lakini anko anakuambia kwamba yeye ni mchapakazi, yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko hata huyu Mama Dangote, ukiachana na uwezo wa mtoto wake. Yani ukiachana na pesa za mtoto wake, yani usimlinganishe yeye na Mama Dangote. Yeye kwa Mama Dangote ni mtu ambaye ana pesa ama ana uwezo mkubwa, ni mtafutaji zaidi kuliko hata mama mwenyewe Mama Dangote. Lakini ukizingatia ni kweli kabisa, wewe ukishakuwa mwanaume ndani ya familia, basi kuna ile hali fulani hivi ambayo unatakiwa kuwajibika. Unaona, hata kama ulimkuta mwanamke na kitu, basi na unatakiwa ujiongeze kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia. Kwa namna moja ama nyingine, hata kama umemkuta mwanamke ana pesa zake, lakini wewe pia kuna namna fulani ambayo unatakiwa uifanye utafutaji. Kwa hatuwezi kujua, huenda ni kweli mama alimkuta hana kitu, lakini huenda ni kweli mama alimkuta katika harakati zake za utafutaji, madukani kwake, katika pitapita zake, Mama Dangote akakutana na Uncle Shamte katika maduka yake, na ndio maana amediriki kusema kwamba yeye alinikutaje, alinikuta wapi, alinikuta porini, jangwani ama ni wapi. Wewe unahisi ni kwa nini Uncle Shamte amezungumza hivi kwa wale watu ambao walikuwa wanamsema sana kuhusu watoto, kuhusiana na familia yake na maisha yake na Mama Dangote? Ameamua kufunguka na kuzungumza habari hizo hapo ambazo nimekuletea. Yaani anasema kwamba kutokana na maneno ambayo yanazuka mtandaoni kuwa hana kazi yoyote zaidi ya kulelewa na Mama Dangote, amefunguka na kusema yeye ana uwezo kuliko hata huyo mama. Tuta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.